Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
On my far right. Kwa heshima tunaomba our MCAs, kwa heshima twende upande wangu wa kulia. Wabunge pamoja na maseneti tunaomba tuketi hapa katikati. Gavana wetu tume reserve on my far left, governors. The rest of us, kindly let's clear this area for our MPs and senators. We are requested to kindly settle down.
People, hawa ni watu wenye wako outside KICC wanangoja baba apewe kipande yake nusu mkate 50-50. But nasikia Mudavadi amekataa ku step down from the prime cabinet secretary post. Sijui kutakuwaje Mudavadi akikataa ku step down. I really don't know. But let me tell you, people are still waiting to see what will happen. And watu wanangoja washerehekee. So that is it. Yaani hakuna mtu mwenye ako na akili hii Kenya kama baba. Baba amesema lazima aongoze Kenya miaka yote. We, kukikuwa kubaya ana demand nusu. Kukikuwa kubaya ana demand nusu. We, anyway. We are here. We will still welcome the 50-50. What will happen? What will we do? So from there we will see what will be the progress of everything. Anyway, aluta. But kwa sasa jueni Mudavadi amekataa ku step down. Ataki.
Now, inside the Baba power sharing deal with Ruto, government inaenda 50-50. Now, the so many tours, hizi tours zenye Baba ameenda across the regions, hizo strongholds zake, they were just to hoodwink Kenyans. They had sat down, they had agreed on anything. Na ukitaka kujua hivyo, all of these tours zenye zilikuwa zinaendwa, media hawakuwa, they were secret indoor meetings. Kwa nini? Most of Baba supporters pia hawa hawakuwa wanataka Baba aingie kwa nini? Kwa gava. So walikuwa wanamwambia live, wanamwambia wakiwa kwa meetings. And so what they did ndio yani ku hoodwink Kenyans na supporters wa Baba, walikuwa wanafukuza media. They were addressing media later after nini? Na if you are doubting me, go check kama kuna video yote Baba amekuwa kwa meeting na watu akiongea. Hakuna, hakuna. Cause supporters wake pia wako wanataka waingie. But this thing was, yani it was pre, Baba alikuwa ashaamua kitambo. Alikuwa ashaamua kitambo, ameagree serikali anapewa nusu nusu. Na so hawa watu wake wote atakuja waambie after kwenda kuongea na nani wamekubali.
Yani kubeba ni kubeba wa nini supporters wake ufala. Jana on Thursday kulikuwa na secret meeting between Baba and his legislators hawa wa ODM KICC. After their KICC mkutano imemalizika around kitu saa 8 huko, ilimalizikia kwa Sakaja hapo City Hall. Leo asubuhi, today is on Friday, leo asubuhi before wakuwe na PAG meeting, before William wakuwe na PAG meeting ya UDA, walikuwa na Baba meeting inside a very secret meeting State House. After hiyo PAG ndio wamekuja wakaambia what they did, most some of the things they discussed with Baba. Of course things zingine ni secrets between them, it's secret between them, Raila and Ruto. And saizi wako KICC. The deal is already, kuna hii kiti inapatiwa Baba inaitwa, haiwezi nemiwa prime cabinet, sijui prime minister nini, kwa sababu Mudavadi bado wako na hiyo. Hii inaitwa sijui na an executive whatever. So saizi wako KICC. Inside that deal Baba wants, unajua Baba ukoroga kila mahali akiingia. Baba anakuja kukoroga nani, Wetangula. Wetangula kiti yake ya CS. Na umekuwa ukiona hii sabotage yote yenye imekuwa ikifanywa, William Ruto was doing it akijua. But nani huyu Deborah is going. Now Muturi is going. Mwenye anakuja mwenye anasikia anakuja ni nani? Anaitwa nani? Mutai. Mutai atapatiwa nini? Mutai atapatiwa kiti ya health kwa sababu ikipatiwa Baba, Wetangula ataleta shida. Muturi is as well going. Now this is what is going to happen. They are planning nini, kuanzia next week NADCO report itapelekwa kwa bunge. If you don't know what NADCO report entails, NADCO report is BBI minus one man, one vote, one shilling. It's a power sharing deal. That is, yani in short, NADCO is BBI minus one vote, one man, one shilling. NADCO report inakuja na prime minister. Prime minister na two assistants. Wenye tu kulikuwa wakati wa Kibaki. Inakuja na office of the opposition akiwa na two assistants na a shadow cabinet, all sponsored by the government. In this NADCO report, William Ruto is planning to push for a referendum before 2025. A referendum in which pia kwa hiyo NADCO report kuna extension of term limit to 7 years. That is what is going to happen. All I know, Baba, you are better wakati hukuwa na Ruto. William Ruto akiwa na Baba is ni the same thing na William Ruto akiwa peke yake. Hakuna difference. Now it's Kenyans against these corrupt individuals. Na wale wenye walikuwa nasema, now Baba supporters, it's high time you people know that this person is never interested, is never even concerned about you. Hawa watu wanaangalia interest zao, and politics is about interest. Now see, watu wa Baba wenye waliuawa walifanya nini, watabaki tu huku wakilia. Baba ameingia kwa power deal of which you cannot trust Baba. Itafika 2026 katikati ya manini aanze maneno yake ingine. Do you think in 2027 ama if they manage, cause hiyo referendum they are planning kuifanya before 2025, na pesa iko. Imagine hakuna pesa ya SHA, hakuna pesa ya watoto kusoma, hakuna pesa ya kila kitu, lakini pesa ya referendum iko to extend term limit and to do the prime minister thing. Baba supporters, it's high time. William Ruto and Raila Odinga, it's you against Kenyans. Kenyans will send you home, both of you. It doesn't matter the conspiracy, it doesn't matter whatever you conspire, it doesn't matter. Kenyans are sending you home. Now, that is the deal. Sasa tugoje leo musikie serikali ni nusu mkate. Sasa ni sisi wa Kenya tung'ang'ane na maisha yetu, tufinywe kabisa hadi 2027. Lakini if they dare to bring that referendum, haki ya Mungu hata hatutakubali hata itajwe. We will send them home immediately before 2025.
Government eats their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, In another one year, you will be crying in my office.
My people, 50-50. Na walikuwa wanasema mimi siwezi peana 50%, hakuna mambo ya nusu mkate kwa serikali yangu. What's happening now? Anyway, cabinet reshuffle loading. Cabinet reshuffle loading. Aluta, aluta. Yani ule mtu mwenye anatrustingi Kaongo anabakingi peke yake kwa trap. Alikuwa anasema kuna mambo ya nusu mkate kwa serikali yake. Hii ni nini? Hii ni nini? Anyway, we are watching.
Hey, wewe baba. Ulisalimiana na Zakayo kama jinsi hatujafika Kanaan.
Kwa Biblia hiyo ndio Canaan.
I'm sorry, what?
Hiyo ndio Canaan.
Meaning sasa wewe uko kwa serikali.
Sasa sisi tuko ndani ya serikali.
Raila sasa ndio wako bedroom State House.
Tuko ndani kama upete na tuko kama bakteria.
Sasa hiyo ndio tunaita nusu mkate.
Sasa tuko kwa nusu mkate.
Hapana, jaribu.
Nusu mkate imerudi, nusu mkate.
Hakuna nusu mkate.
Ati unasemaje?
There will be no handshake.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Unakuja kupigia nani kelele hapa?
Lakini hata na wewe Zakayo, hurumia Riggy G, atakufa na stress ama ni aje kimbikimbi.
Hurumia Gachagua.
Sema.
Gachagua anakufa.
Toboa, toboa.
Gachagua ako under siege.
What are you saying?
Gachagua ako under siege.
What is he saying?
Tafadhali serikali, tafuteni madaktari wa mtibu Gachagua.
Well, it is now officially Raila Odinga na William Ruto have agreed to share power 50-50. Na wakati wanashare hii power 50-50, naye Raila Odinga amepromise kuwa atasupport Ruto 2027. That's why ukisikia Raila jana akiwa huko Kisii, aliambia Wakisii aje, nyinyi na Matiang'i wenu kura zenu haziwezi watosha, haziwezi watosha kufanya kuwa president. So badala ya hiyo kujeni muni support William Ruto. Na kwa hivyo yeye amepewa position na atakuwa co-president ambaye atakuwa in quote. Lakini another interesting thing ni kuwa hii wiki or next week we have some two people ambao wanakuwa wanafukuzwa kwa serikali. Mmoja anaitwa Justin Muturi ambaye kumesemekana amekuwa defiant, hiyo tunajua wazi, na kuna mwingine anaitwa Barasa, minister huyu madam wa health, ameonekana hajui hata hana uwezo wa kuexplain government policy. So through that utaona so many changes zile zitafanyika kwa hii serikali, considering that Raila Odinga naye atapewa 50% of the government, naye Ruto ataremain na 50%. It is very interesting how Raila Odinga know how to maneuver this politics. Anajua pale atafinya na anajua. So unajua yeye alitake advantage ya Gen Z. Kajua huyu Gen Z mmefanya vizuri, sasa ni wakati wangu wa kukalia William Ruto, nimfanye venye anataka. And that's how simply the power has been divided between the two. It's a matter of days, let us see. I'll keep you updating here. Wewe follow me ama unifuate pale YouTube yangu Gathuto Moses. Tutakuwa tunafanya deep analysis moving forward pale.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo.
Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza, mligawa ikaisha. Sasa ile kazi imebakia ni kazi ya hawa wananchi. Tujenge barabara, tujenge soko, tupange mambo ya matibabu, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hiyo ndio kazi imebaki. Ama namna gani jameni? Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana, bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anabembelezwa? Ah, bana, bana. Yeah. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wa kwende. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo. Neguo. Na tunaiguithania. Tunakubaliana. Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano, ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wamezoea vibaya, kwa sababu hii ukora yote wanafanya, hii njama yote wanafanya, hii maandamano yote wanafanya, hawafanyi kwa manufaa ya mwananchi, wanafanya kwa manufaa ya ubinafsi wao, familia zao, biashara zao na wao wenyewe. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo barabara haipitiki tena.
Show your talent and skill.
Hey, give me that flag, give me this, give me this, give me this. Pass it, pass it, pass it.
A few moments later.
Happy time, happy time.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika mtanange wa wageni wa makabila mbalimbali wakionyeshana umahiri wa kukaa kwenye makochi wanapoachwa peke yao sebuleni. Anaanza vizuri nani huyu Msukuma. Msukuma anafanya nini hiki? Anakaa katikati ya kochi, kono lake la kulia na kushoto vimeshika pembezoni mwa kochi. Amekaa standby kwa kukimbia Msukuma. Muda wowote atakaoona kitu cha kumtisha kwenye TV anakimbia. Ukitaka Wasukuma wakuchukie wawekee movie ya mazombi. Ukitaka kuwafurahisha wawekee movie ya Mkojani. Inapigwa ndefu kumtafuta nani huyu Muhehe. Muhehe anafanya nini hiki? Anaweka 4-1 mujarabu akiwa amejibanza mashariki mwa kochi, huku kono lake la kushoto likiwa limeshika shavu kuonesha kwamba yu mwenye mawazo. Pasi na shaka anawaza ni wiki ya tatu sasa niko kwa shangazi yangu Dar es Salaam na kula mboga za majani, wakati kwenye geti wameandika mbwa mkali. Anaipokea taratibu nani huyu Masai. Masai anafanya nini hiki? Anajiegesha kwenye kochi. Masai kama amekaa kama hajakaa. Wamasai sio watu wa kukaa kaa, ni watu ambao hawapendi kukaa kiasara hasara. Na makochi sio vitu vya Wamasai, ndio maana hujawahi kumuona fundi seremala Masai. Anaipokea taratibu nani huyo Mnyakyusa. Mnyakyusa anafanya nini hiki? Anakaa kwa kalio moja, lingine alipumzisha. Mnyakyusa anaegemea magharibi mwa kochi, kono lake la kulia limeshika tama. Pasi na shaka anaangalia movie ya kusikitisha. Wana machozi ya karibu hawa. Mnyakyusa ukimwekea movie ya Sarafina lazima alie. Inapigwa ndefu kumtafuta nani huyu Mzaramo. Mzaramo anafanya nini hiki? Anatamalaki kwenye kochi zima. Anaweka pozi moja mujarabu mithili ya ubao wa kukunia nazi. Pozi aliloliweka Mzaramo linadhihirisha kwamba yeye ni bingwa wa kukaa kibarazani au kukaa juu ya jamvi chini ya mti. Mzaramo amekaa kama ana meditate hivi.
Kwa pozi lililoweka Mzaramo, akipitiwa na usingizi huyu lazima ajikute na majeraha kichwani. Anaipokea taratibu nani huyu Mgogo. Mgogo anafanya nini hiki? Anakaa pozi moja hivi la kivivu, utadhani yuko kwenye vile vitanda vya nyavunyavu vinavyokuwaga vimefungwa juu ya miti bichi. Mgogo huyu anatazama TV kwa uvivu kabisa. Wagogo ni mabingwa wa uvivu. Gogo anaweza akaangalia speech ya rais ya masaa 3 kisa anaona uvivu kufuata remote abadilishe chaneli. Inapigwa ndefu kumtafuta nani huyu Muha. Muha anafanya nini hiki? Anavunja sheria za kochi, anakwenda hewani. Pakukaa anaweka miguu, pakuweka kichwa anakaa. Muha huyu anaonekana yu mwenye mawazo pia, anawaza biashara yake, anatazama mahubiri ya Mwamposa huku kichwani akiwa anawaza, kwa hili nyomi la Mwamposa nikikopesha vyombo hata robo ya waumini wake wakawa wananilipa kwa wiki wiki, nitakuwa nishatoboa maisha haya. Anaipokea kwa ustadi mkubwa nani huyu Muhaya. Muhaya anafanya nini hiki? Anatamalaki kwenye kochi zima, kono lake la kushoto linaenda mashariki, kono lake la kulia linaenda magharibi, guu lake la kulia linapanda juu, guu lake la kushoto linashuka chini. Muhaya anakaa pozi moja la kuonesha kwamba hana shida ndogo ndogo, mithili ya kuku wa kubanikwa. Anaivuta taratibu nani huyu Mchaga. Mchaga anafanya nini hiki? Anaweka miguu juu, mgongo chini, kichwa kinaning'inia. Mchaga, kwa jinsi ambavyo Mchaga ameweka pozi, inaonyesha wazi kuwa anafanya jaribio la kuondoa hangover. Anainua macho yake atazame milima, anaishia kutazama makosa ya fundi kwenye gypsum.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not there.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency.
and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello. And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante.
Good luck, my brother. Thank you so much. Good luck. Good luck. All the best. Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. RutoMustGo. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani.
Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mkuu hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Tutatafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, They used their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.